Kutokana na changamoto zimekuwa zikiwapata watu wenye ulemavu wa ngozi, ilibidi tuwatafute hao watu walioko kwenye himaya yetu ili tuimarishe ulinzi kwao. Na kati ya hao tunao albino zaidi ya 60, na kati ya hao zaidi ya 60 kwenye hii wilaya ambayo ni makao makuu ya wilaya, yupo mmoja ambaye kiuchumi hayuko vizuri. Kwa hiyo tuliamua sisi kama jeshi la polisi wilaya ya Songwe, tukiongoza sisi mawipi, yani TPF neti, tuliamua kujichanga na ili kumsapoti huyu mama kwa kidogo kile ambacho tulichokuwa nacho, kwa sababu mwanzoni alituambia pia ana uwezo pamoja na ulemavu wa ngozi, mama pia ana ulemavu wa mkono. Kwa hiyo kufanya kazi za kiuchumi nazo zinakuwa ngumu. Mama huyo ameolewa, ana mume naye anabangaiza, naye ana uchumi mdogo, lakini ni mtu ambaye anakaa mbali akijitafutia kile chochote anachopata, pia huwa anamsupport. Lakini pia tukaamua tumletee chochote. Unavyoona hata nyumba hana, bado tunajikusanya tuweze tukaona tunamsaidiaje kuweka paa kwenye hii nyumba yake. Kati ya hao maalbino 60 mpaka sasa hivi tunajua walipo, wapo katika kata mbalimbali za wilaya hii ya Songwe. Kwa leo tumemletea vitu mbalimbali mama huyu, vikiwa ni pamoja na uniform za watoto wake, mabegi, eboebo, sabuni, sabuni za vipande, sabuni za unga na vitu vingine na chakula. Tuna mpunga debe 6 ambazo atakoboa atakula na watoto wake, lakini tumempatia kiasi cha shilingi 130,000 kwa ajili ya mtaji wake, mradi aliotuelezea kwamba anauweza. Alisema anahitaji kiasi cha shilingi 100,000 ambayo atafanya mtaji. Na hivi leo tumemletea hivyo vitu mbalimbali, lakini pia na hizo hela tumempatia. Na tutaendelea kumfuatilia, tutafuatilia anaendeshaje biashara yake, lakini pia ulinzi na usalama ni juu yetu kama jeshi la polisi.
Naitwa Elinara Nyingisi, nakaa wilaya ya Songwe Mkwajuni. Jamani, nawashukuru sana wenzangu, ndugu zangu, maaskari polisi. Nashukuru sana kwa msaada wenu, nimewapokea, nashukuruni. Sina cha kuwalipa ila Mungu ndo atakayewalipa.